Asante, sina muda,
Naomba kutoa taarifa mara moja, sekunde tu kaka Sama.
na kama dakika 2 tu, niko kazini.
Sekunde tu kaka Sama, naomba kutoa taarifa, natoa tu taarifa. Umeniruhusu niendelee?
Toa, ndio maana nimenyamaza.
Kabla sijapita kwenye peji ya Maria Sarungi Instagram, masaa kama mawili nyuma nilikuwa naongea na ndugu yangu yuko Dodoma, alikatwa kwenye kinyang'anyiro cha ubunge, mbunge wa vijana Dodoma pale. Akaniambia watu wa Dodoma wameandaliwa gala kwa ajili ya chakula cha jioni leo. Sawa. Sasa aliniambia yeye ni mtego, sikuamini, lakini baada ya masaa kama mawili nimeona Maria Sarungi ameiposti. Kwa hiyo nyie watu wa Dodoma mtakaoenda kula chakula cha jioni kwenye gala la Tahiliso ni mtego. Mtaenda kufungiwa kama kuku, mtapewa maji ya kuwakosesha nguvu baada ya hapo. Kwa hiyo muwe makini watu wa Dodoma, watu wa Dodoma, nilikuwa natoa taarifa hiyo.
Sasa toa sare hili bao. Hili toa sare nyambafu wewe. Sare.
Endelea Anko Sama, endelea Anko Sama, endelea.
Okay, naona huyo jamaa amepanda kufanya fujo tu, nishamtwanga nyundo. Bana, sikilizeni, sina muda mwingi. Niko kazini hapa, nimeona tu na mimi niingize tena kama kadaka mbili. Namuona Mzee Ngosha naye yupo hapo. Jamani, hii ndio tumemaliza tena. Hamna tena mjadala. Hapa kesho, kesho kutwa tunaanza mambo mengine mapya. Yaani cha msingi tuwatoeni hawa. Cha msingi tuwatoeni. Idadi ya watu watakapokuwa wengi barabarani ndio ushindi utakavyokuwa. Yaani tukiwa wengi tu barabarani ndio ushindi utakapokuwa. Sasa hizi Kameruni huko wanajaa, wamezidi kujaa. Kameruni wanaongezeka kadiri ya muda. Na sisi ndio tufanyeni hivyo. Tutengenezeni taharuki. Nimeshawaambia mtu ukitoka tu anza na unachokijua, sio mpaka uone watu. Ukiona nini sehemu unaona uko salama kabisa, pametulia, uoni na mtu, tandika. Kama kuna unajua kabisa humu anakaa mtu wa CCM, tandika pale pale, anzia pale pale. Hasa magari yale ulioko njiani, anza nalo lile, piga moto lile, taharuki itawatoa watu nje. Sisi tunachotaka, tunataka watu watoke tu nje wengi. Hiki ndio kitatupa ushindi. Yaani ukikutana na gari lolote njiani, lipige moto ili watu tu watoke. Vile vya kuuzia sumu ya panya, msiviache vile, kuwaambia wale wa majirani, jamani kuna shoti ya umeme, tokeni nje. Wakichotoka tu haijulikani mwandamanaji ni nani au aliyepiga pale ni nani. Hiyo ndio itatupa ushindi. Yaani chukua kile kidude cha sumu, jamani kuna transformer zinawaka, tokeni nje. Yaani watu watakuwa wanatoka nje. Hiyo ndio itatusaidia sisi kushinda. Watu wakiwa wengi itatusaidia kushinda. Na watu na dunia itaona huyu mama hatakiwi. Lakini tusipotoka nje hatutakuwa tunafanya la maana. Tujitahidini sana kuweka taharuki. Kelele kelele, mawe mabatini, piga jiwe batini, watu watoke ndani. Hakuna kulala. Ni heri upige jiwe nyumba bati watu watoke kuliko kula supu ya ngozi. Piga makelele watu watoke kuliko kula miguu ya kuku. Piga kelele watu watoke nje kuliko kula hizo nani utumbo wa kuku. Piga kelele mtoke nje. Nyie sio wakula utumbo wa kuku. Nyie watu wa Dar es Salaam sio wakula miguu, sio wakula ngozi. Piga kelele na nyie mle mapaja kama Mwigulu Nchemba. Piga kelele mwatoe watu nje na nyie mpate gari kama wakina Abduli. Tokeni nje. Mkiwaacha hawa nakwambia hivi maisha ndio yatakuwa magumu. Na nyie watu wa kwenye TikTok, nyie madada mmeambiwa saizi mtalipia hayo matako. Hamtaki kujua, hamtaki kutusikiliza. Wamesema TRA, wamesema ukiwa na followers kuanzia 200,000 utayalipia hayo matako unayotikisa. Sasa mnapiga tu kelele. Hawa watu wanaokaa hapa kwenye maandamano ndio wanataka kuwatajirisheni nyie, waungeni mkono. Huyo Nifa kawaunga mkono hawa watu kwa maandamano, ana maana yake. Tunakwenda kushinda. Hana kosa yule dada, tokeni. Kama ingekuwa ni kosa wamkamate hata huyu Steve Nyerere, mbona anaiga sauti ya Nyerere? Hao wangapi wanaiga sauti za wakubwa? Mbona wakamatwi? Huyu tukaiga tu kusema Samuya unaenda kumuua. Wakina Steve Nyerere hayo majina wameyapataje? Wameyapata majina kwa sababu ya kuigiza sauti za Nyerere. Wakamatwe wote wanaoigiza sauti za mawaziri basi. Anakosa gani yule kuigiza neno Samuya? Samuya ni neno amelisema Kikwete. Kikwete anaigizwa na watu wangapi? Wakina Mpoki wanamuigiza. Wakamatwe. Hii Haina maana. Haina maana. Kuna watu wanaigiza wakubwa hawakamatwi. Yeye kaigiza tu amekamatwa. Kosa nini? Tukataeni upumbavu huu. Tukataeni upumbavu huu jamani, twendeni tuwatoe. Tuwatoe, tutokeni nje. Haya makina Diamond si mnaona anaongea tu pumba. Piga nyumba ya Diamond. Piga Wasafi moto. Hatuna muda saizi. Leo hizi ndio kumbukumbu zetu za mwisho. Walidai watakata umeme siku tatu, hawawezi kuukata. Nasikia na wenyewe wana uhitaji mitandao, na wenyewe wanahitaji, na wenyewe wanahitaji. Wakikosa network na wenyewe watapata shida. Hawawezi kukata hata network kwa sababu na wenyewe wanahitaji. Kwa hiyo jamani, tuna advantage moja kubwa sana ambayo hatutakuja kuipata maishani, ya kwamba tarehe 29 ni siku ya kutoka Watanzania nje wote. Amuoni kama hiyo ni sherehe? Tutaipata wapi hii siku? Kila anayetoka kesho, ukitoka tu nje wewe jua unawasha wapi. Kwa hiyo tukitoka pale Dar es Salaam watu 200,000, kila mtu amepiga moto, tutakuwa tumepiga moto sehemu 200,000. Muda huo huo jeshi linachukua nchi. Tukipiga mioto sehemu 200,000, muda huo huo jeshi litachukua nchi. Kila mtu akitoka awashe pake anapopaona. Watu 200,000 mkiwasha kila mtu mioto 200,000 kwa Dar es Salaam, nchi inachukuliwa ndani ya dakika 2 tu. Ndani ya dakika 2 nchi inachukuliwa. Watu 200,000, kila mtu na moto wake. We wa transformer, wewe wa gari bovu, wewe wa nyumba ya barozi, wewe wa Diamond, yani ile mioto inakuwa 200,000. Na tuna fire sijui tatu, wanaangaliaga tu magari ya kutupiga. Fire hawakumbuki. Wanaletaga gari za kupiga tu watu kwa sababu wakae madarakani. Lakini uliza fire ziko ngapi pale Dar es Salaam, unaweza kaambiwa ziko tatu. Lakini uliza magari ya kuwapiga nyie waazabe, gari za kuwapiga nyie waazabe ziko karibia hata 200,000. Lakini gari za kuwa protect kwenye maisha yenu na gari za wagonjwa hazipo. Kwa nini wameleta magari makubwa ya kuja kuwatandika nyie? Kwa sababu nyie ni maazabe, mazumbukuku, hamna akili. Nyie mnatumikia mabwana. Kataeni upumbavu huu. Nchi inaongozwa na family. Kataeni upumbavu huu. Sisi sio ufalme. Huwezi kupata kazi mtoto wako wewe kama unauza sumu ya panya. Hata umsomeshe mpaka chuo kikuu, wewe ukijijua unazibaga mabeseni, mtoto wako hapati kazi. Atapata kazi watoto wao? Ndio hivyo. Mimi sina muda mwingi, niko kazini. Tuendelee na hili jambo. Kila mtu anayepanda ni mnondo za moto. Mioto ipigwe 200,000. Ndio hivyo.
Ngosha, endelea. Mzee Ngosha.
Haya, bibi Satikadi, kuna vitu naviandaa hapa, kuna takwimu naziweka sawa, nitachangia baada ya mchangiaji anayechangia mbele yangu.
Mzee Ngosha.
Naomba mtu aongee afu mimi nitafuata.
Sawa. Sawa Mzee Ngosha. Ana Sweetbet. Ala, rafiki yangu.
Samahani kidogo, nilikuwa naongea na mtu. Okay, ngoja natoka kwa sababu siko huru kidogo. Nilikuwa nataka nijazie nikazie kwa sababu leo ndio siku ya mwisho. Kila mtu ajitahidi atakapotoka awashe sehemu ambayo anajua ataweza kuwasha. Moto ndio utatupatia nchi. Nendeni muangalie Kameruni saizi. Yaani kila sehemu ni moto. Wanani wameferi, Ivory Coast wameferi kwa sababu hawajatumia moto. Ivory Coast wameferi. Sasa tusijifunze kutokana na makosa. Tujifunzeni kutokana na walioshinda. Madagascar, Morocco na hawa Kameruni, nendeni muangalie. Na jana Ufilipino. Kwa hiyo tujifunzeni kwenye nchi ambazo zinashinda haya mambo. Na nyie mlioko, nyie mnaotiki, salamu zenu ni hivi. Madagascar wameichukua nchi yao kutoka kwa watu kama akina Mwigulu Nchemba. Nenda msikilize rais aliyechukua Madagascar, na ndio sisi tunataka tuwe hivyo. Na kuna watu wamekamatwa pale Madagascar wameiba bilioni 163, na sisi ndio tunataka tuwe hivyo. Jamani wa Tanzania, tutaishi hivi mpaka lini? Kwa nini tunakubali kila anayekuja pale mtu sahihi hatakiwi? Hebu jiulizeni wa Tanzania, hivi Babu Tale ni mtu wa kuwaongozeni wa Tanzania?
Hivi Baba Levo ni mtu wa kuwaongozeni nyewe wa Tanzania? Dogo Janja ni mtu wa kuwaongozeni nyewe wa Tanzania? Makonda ni mtu wa kuwaongozeni nyewe wa Tanzania? Kweli? Kweli? Hebu turudi nyuma, angalieni bunge lile la kipindi kile la G55. Bunge la G55 la kipindi kile cha kina Waziri Mkuu John Malecela. Hebu jamani, nendeni kwenye YouTube, nendeni muangalie lile bunge, alafu muangalie wale wabunge waliokuwemo, utazame mmoja mmoja, utapata picha Tanzania ilikuwa ya namna gani. Kulikuwa kuna watu wanaitwa kina Mzindakaya, ukiangalia elimu yake, Jeru Kasaka ukiangalia elimu yake, Mark Mwandosya ukiangalia elimu yake. Leo mnatuletea Babu Tale, Dogo Janja, Haji Manara, pumbavu kabisa. Mimi siwezi kukubali hata mniue. Hauwezi kuniwekea Manara kwenye kuniongoza mimi. Huwezi kuniwekea Babu Tale. Angalia watu wa zamani, wakina Njelu Kasaka, wakina Mark Mwandosya, maprofesa. Leo mnatuletea, nchi itaendeleaje? Manara anaweza kaleta hata hoja ya kiwanda. Manara si atawaletea hoja ya kina Zailisa. Shilole mlitaka kumpeleka bungeni, angewaletea hoja ya mlenda. Shilole angewaletea hoja ya mlenda. Manara angewaletea hoja ya kina Zailisa, yani kuoa wake wengi. Ndio mada zikaingia bunge. Mnaona kama mke wa Kikwete ana hoja gani? Mke wa Kikwete bungeni anaongelea ngono. Namna gani tunawapa vitu waume zetu. Sasa vitu gani hivyo? Jamani, umpetipeti mme wako, mbunge huyo, mbunge huyo, mbunge huyo, mke wa Kikwete. Nendeni YouTube, sio mimi, kamsikilizeni. Sasa mnataka nchi gani? Nchi ya ngono? Nchi ya ngono. Tujifunzeni kutokana na nchi zilizoendelea. Leo rais wa Tanzania ana msafara wa gari 300. Alafu mtu mnapiga makofi, unatoka mbele kabisa unasema ulitaka atembelee bajaji. Nendeni muangalie, juzi ilitoka picha tu ya waziri mstaafu wa Uingereza yule. Ana gari sijui hali ya tena yuko peke yake peke yake tu. Sisi tuna wasiwasi gani tulindwe na watu 300? Yale mapetroli yaliyojazwa na yale magari gharama zake, tukinunua gari tatu tu kuna tatizo. Na hii kila mwaka kuwanunulia mawaziri magari mapya ya nini? Na kwa nini tunakuwa sijui tuna waziri, naibu waziri, naibu wa nini? Katibu si anatosha? Nchi itaendelea? Mtakula utumbo wa kuku mpaka mfe. Mtazibuni na hizi nani vyakula vyenu vya ngozi. Mtakula ngozi yale manyoya mpaka yajazane tumboni, mpate maappendix. Kama Watanzania tumefikia kula mokasi, kula viatu. Ukila ngozi umekula kiatu. Wewe ukila ngozi ni sawa umekula kiatu. Zamani watu tunakimbiza ngozi kuziuza ili zitengenezwe viatu. Sasa hivi ngozi mnazila. Ngozi mnazila, alafu mnasema unaenda kutiki, unatoka kula ngozi na chapati. Are you serious wa Tanzania? Hebu tuendeni tukakomboe nchi ba. Tule na sisi mapaja kama wakina Mwigulu Nchemba. Tule hata supu ya kongoro kidogo afadhali tupate. Tuacheni upumbavu huu. Sisi hapa hatusemi kwa sababu eti kwamba sisi tunaleta taharuki. Tunataka nyie muwe na maisha mazuri. Muwe na maisha mazuri. Hata waliopambania ili mpate maisha mazuri walikufa wengine, ndio wengine wanaishi vizuri. Hizi nchi zote za Ulaya unaona wanavyoishi vizuri, walichapana. Kwa herini, jioni tutaonana.
Zima maiki, zima maiki. Hapa sijui alikuwa anaendelea ni nani hapa. Kuna mtu mwingine aendelea.
Guys, jamani, nataka nichangie mimi. Mnaniruhusu?
Ongea, ongea, ongea.
Jamani, mimi ninachotaka nikazie kwenye idadi ya moto. Jamani, idadi ya moto inatakiwa kuzidi. Jamani, ambao hamjanunua petroli, jamani, tumeni bodaboda, mpe bodaboda kidumu, atajua yeye atakavyosema. Anasema hata kuna pikipiki ya na rafiki yangu imemaliza mafuta, wanapewa jamani mafuta. Kuna mtu hapa sasa hivi eti hana mafuta ya petroli na anasema atatoka usiku. Jamani, tunataka idadi ya moto izidi, yani unapotoka jamani, yani usiangalie, yani ukitoka nyumbani kwako ukikutana na gari barabarani, tia moto, usiangalie ni la nani, usiangalie ni la nani jamani. Hiyo yani usiku wa leo jamani, tutianeni yani jamani, usiangalie sui nani, tukubali tu kutiana shoti jamani. Moto jamani, watu tunaotoka usiku, idadi ya moto izidi. Idadi ya moto ikizidi, watu ndo watatoka ndani. Narudia tena jamani, moto ndo utakaotufanya yani moto ndo utakaotupa ushindi jamani. Idadi ya moto, kama mtu bado hujanunua petroli jamani, kanunue. Tunaotoka usiku jamani, anza na unakotoka jamani. Narudia tena, idadi ya moto izidi. Moto ndo utakaotupa ushindi, moto ndo utakaofanya watu watoke ndani kwa lazima jamani. Moto ndo utakaotufanya tushinde jamani. Kama kuna mtu hujanunua petroli mpaka sasa hivi jamani, muda bado upo sasa hivi jamani, unaweza ukampa boda boda unayejua naye akakuletea mafuta ukaanza kujiandaa sasa hivi jamani. Usiku tunaingia kazini usiku jamani. Watu wa Gongo la Mboto msisahau kwenda pale airport jamani. Yani leo tunakinukisha jamani. Uoga tuuvueni tuweke pembeni jamani. Leo ni leo jamani, usiku leo ni leo. Hawa polisi, kuna baadhi ya watu wapumbavu eti wakiona yale magari ndo wanatishika jamani. Yale magari yanaendeshwa na watu kama sisi, wanapumua kama sisi jamani. Jamani, usiku leo lazima tukinukishe, yani usiku.
Sasa gari moja, dada Jennifer, gari moja lina watu wanne, gari moja lina dereva na wengine watatu wanne, linawatisha nyinyi watu milioni 60 hivi hivi nyinyi Dar es Salaam, tokeni nje nyinyi vijana, mnakuaje nyinyi mra? Sisi tunatoka mkoa.